Yes, Makame, mnaondoka na alama tatu. Mara ya mwisho mligawana alama hapa, pengine imekuwa na maana gani hasa ushindi wa leo una maana gani kwa wanayanga?
Leo sisi huu ushindi una maana kubwa sana kuliko kitu chochote kile, kwa sababu unapomwacha mpinzani wako alama 10 sio jambo dogo wala sio jambo jepesi. Hata sasa hivi ninavyokuambia, wale mashabiki wa Simba au makolokolo hawana jeuri yoyote ya kusema kama Yanga wanaongoza ligi kwa baskeli ya miti. Sasa hivi watakuwa wanaheshimu kabisa kwamba Yanga tumezamilia na tunaweza kuchukua huu ubingwa, kwa sababu alama 10 kwenye msimamo sio kitu kidogo, na wao sidhani kama mshawahi kufanya hivi. Michezo tulikuwa tumezidiana mmoja ukatuacha alama 10. Kwa hiyo sisi tunasema mwaka huu sisi tumezamilia, tutakuwa mabingwa wa ligi kuu kwa sababu hakuna mtu yoyote wa kutuzuia. Mimi nikihesabu timu zilizobaki sasa hivi hatujacheza nazo, ni timu rahisi sana. Mechi ya leo ndio ilikuwa ngumu kuliko mechi yoyote ile kwenye NBC Premier League ambao tulikuwa tujacheza nayo. Lakini ukizungumzia kama Mtibwa, Mtibwa sisi tunamudu. Mtibwa kwa mpira wake anaocheza hawezi kucheza kama Polisi. Ni timu ambayo iko mkiani sana. Sisi hatuwezi kutoa nao sare, itakuwa dharau kwa timu ndogo kama ile kutoa nao draw. Bora hata utoe draw na Polisi ambayo ni timu kubwa ambayo iko kwenye nafasi ya, yani kwenye tano bora ipo. Sio unaenda kutoa draw na Mtibwa Sugar. Sisi tutakwenda kumtandika kule kule Manungu. Tena tunawapa taarifa kama kule Manungu yawe maji iwe sui nini wameweka sui mawe miba, sisi tutacheza hivyo na tunamkanda goli 5, hatuna masiara katika hilo.
Na pengine mtani kuzidi kudondosha alama inawapa kiburi wanayanga kujimwambafai na kutangaza ubingwa mapema.
Sisi matokeo yao hayatuhusu kabisa, lakini sisi tunacheza mechi zetu, na ndio maana unaona wachezaji wanapambana. Yanga na kikosi kipana. Kama ingekuwa hivyo wasingeongeza watu dirisha dogo, lakini wameona kama kuna umuhimu wa kuongeza watu kwa ajili sisi tunacheza mechi zetu, hatuangalii mechi za mtu. Wao watacheza mechi zao na sisi tunacheza mechi zetu. Kila mtu ashinde mechi zake. Yeye ashinde mechi zake zote na mimi nishinde za kwangu. Akishindwa atajua mwenyewe, ila mimi nashinda zote. Na watandika wote walioko mbele yangu kwa sababu nina kila sababu, na wachezaji wazuri wenye quality kuliko timu yoyote hii nchi.
Chico Ushindi kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara amevaa uzi wa kijani na amecheza leo hii. Pengine tunamuonaje Chico Ushindi?
Chico ni bonge la mchezaji kwa sababu ni swala la muda tu la kusubiria. Yaani wewe unamuona yule pale Chico ule, si tunaona kama hajacheza, yani alikuwa tu leo ana test kama anaweza kucheza, lakini umeona moto aliouwasha ni moto mkubwa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ili uwe bingwa ni lazima uwe na wachezaji aina kama wakina Chico, wakina Aucho, wakina Bangala, wakina Mayele, wakina Dickson Ambundo. Hao wachezaji lazima uwe nao, lakini wewe kama huna huwezi kuwa bingwa. Wewe unakwenda kumsajili Chama. Chama mzee yule ana miaka sio 45, ameshindwa Morocco kule, amekuja Tanzania, amekuja kufanya nini? Yaani wewe unaona amekuja kustaafu rafiki yangu, afu unampa mkataba. Mchezaji kama yule mimi kwangu hachezi yule, labda awe anaokota mipira pale Jangwani. Inawezekana na yenyewe sijui kama anaweza, kwa sababu Jangwani ili uokote mipira lazima uweze kupiga dadana hata 2000. Sasa yule hawezi kupiga hata dadana 100. Chama ni mzee. Sasa mzee wa watu kwa nini tumuone? Yeye amekuja atajuta. Atajuta nafasi yake. Ni bora angebaki kule alipo milioni 5 kuliko kuja Simba alipwe sijui laki 5 hiyo sijui milioni 2.
Na safari ya kurudi Dar es Salaam unarudi na furaha, tabasamu lako nani ameliweka siku ya leo kwenye mchezo?
Timu nzima, kwa sababu mimi siwezi kuangalia mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu sisi tulichofuata ni pointi 3, na sikujua kama anaweza kuja kunipa pointi 3 labda Dickson Ambundo au Mayele au Bangala. Mimi nilijua timu ya Yanga itakuja kunipa pointi 3, tutaondoka nazo, tutarudi nazo Dar es Salaam, lakini imetokea hivyo, amefunga goli Ambundo. Sisi tunashukuru kwa sababu ni mchezaji wetu, hatuwezi kumjaji sio amefanyaje, ila ni bonge moja la mchezaji. Mimi nataka niwaambie kwamba kila mchezaji aliyoko Yanga anayevaa jezi ya Yanga ni hatari, na wale makorokoro hawana mchezaji yoyote ambaye anaweza kumfikia mchezaji anayevaa jezi ya Yanga, hata apige waue wagaragaze, lakini hakuna mchezaji wa namna hiyo. Wewe mchezaji kulipwa paka kula tu chakula mchezaji paka ichangwe hela ya uwanja, isipochangwa wajala wachezaji. Utalinganisha na Yanga, miela inazagaa pale ya Victown. Kambi nzuri, kila kitu kiko poa, na wachezaji wana enjoy, wanaishi maisha kama Ulaya, sio kama wale wengine wanaoishi kwenye sio wanakakalia konda kucheza mazoezi Bunju. Sasa hiyo timu au vituko?
Fulu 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 fulu, yani fulu ile unamwona kama Mayele alivyoforce.